Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Rais Yoweri Museveni wa Uganda akamilisha ziara ya siku 3 nchini Tanzania. Kipi kipya kati ya mahusiano ya Tanzania na Uganda tunakupasha. Baadaye Afrika Kusini pamoja na wataalamu wa kisayansi wakemea hatua zilizochukuliwa na baadhi ya mataifa duniani kufunga anga na mipaka yake kwa nchi 7 kutoka kusini mwa Afrika kutokana na ujio wa aina mpya ya virusi vya korona. Kisha kampuni ya ndege ya Uganda yaweka marufuku uuzaji wa panzi maarufu nsenene ndani ya ndege. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya, tuende kazi. Naam, karibu katika makala inaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Linus Mwashigadi. Tuanze. Rais wa Uganda Yoweri Museveni anatarajiwa kukamilisha ziara yake ya siku 3 nchini Tanzania hii leo. Katika ziara hiyo, Museveni tayari amezuru bandari ya Dar es Salaam, reli mpya ya SGR na pia kushiriki katika kongamano la wafanyabiashara wa Tanzania na Uganda. Katika mazungumzo na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan, viongozi hao waligusia ujenzi wa bomba la mafuta la kilomita 1443 ambalo litasafirisha mafuta ghafi kutoka ufuoni mwa Ziwa Albert nchini Uganda hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania. Takriban asilimia 80 ya bomba hilo litakuwa nchini Tanzania. Nchi hizo mbili zinatumai kwamba bomba hilo litaziongezea kipato na pia kutoa takriban nafasi 10,000 za ajira. Na kwa sasa naungana naye mwanahabari wa BBC Famau Abubakar aliye kambi Dodoma. Famau, karibu katika Mitikasi Leo. Labda ziara hii ya Rais Museveni nchini Tanzania imekuwa na umuhimu gani?
Naam, asante sana. Tukumbuke kwamba hii ni ziara ya Rais Museveni kutoka Uganda. Uganda ni nchi jirani na Tanzania. Na vile vile ni nchi ambayo ina mafungamano ya karibu sana kisiasa, kiuchumi na vile vile kibiashara. Lakini tukumbuke hapa katikati vile vile kuna mradi mkubwa sana ambao unaendelea kati ya Tanzania na Uganda, nao ni ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka kule Uganda na kuja hapa nchini Tanzania. Kwa maana hiyo, kikubwa ilikuwa ni suala la kuleta ushirikiano zaidi na vile vile kukutanisha wafanya biashara kutoka nchi mbili hizi ili kuweza kuangalia ni fursa gani ambazo zinaweza kupatikana kutokana na mradi huu ambao unagharimu takriban dola bilioni za Kimarekani 4.1 na vile vile utasababisha kuleta ajira takriban kuanzia 10,000 mpaka 15,000 kwa raia wa nchi mbili hizi.
Famau, kipi ambacho wameweza kukubaliana marais hawa wawili kuhusiana na ujenzi huu wa bomba la mafuta ya reli, mafuta ya ghafi?
Naam, kikubwa ilikuwa tayari makubaliano yamefanyika muda mrefu tayari na nchi mbili hizi zishatiliana saini. Kwa maana hiyo, kilichopo sasa hivi ilikuwa ni ufuatiliaji tu wa karibu wa kuangalia utekelezaji wa mradi huu unakwenda vipi, na kama nilivyosema pale awali, kujaribu kuleta fursa kwa wafanyabiashara wa nchi mbili hizi kuangalia sasa ni fursa gani ambazo zinaweza kupatikana kutokana na mradi huo.
Na katika miaka ya hivi nyuma kumekuwa na mvutano wa kibiashara kati ya Tanzania na Uganda. Viongozi hao labda wamegusia swala hilo?
Naam, bila shaka na Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania ametilia mkazo sana kwamba hapo awali kulikuwa na mikwaruzano kidogo kati ya nchi jirani. Alitolea mfano kati ya nchi ya Tanzania na Kenya mathalan, na kusema kutokana na mazungumzo ambayo yamefanyika, mikwaruzano hiyo imekwisha, na sasa anaangalia zaidi kati ya Uganda na Tanzania, na akazungumzia vile vile suala la Uganda ambayo imetaka kuuza sukari nchini Tanzania, na hapo awali kukawa na sintofahamu kidogo, lakini amesema kwamba hivi sasa ruksa kabisa Tanzania itanunua sukari ya Uganda.
Shukran Famau. Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Kuanzia Jumanne wiki hii, raia nchini Zambia ambao hawajachanjwa dhidi ya COVID-19 watazuiliwa kuingia katika majengo ya serikali. Kadhalika itawahitaji watumishi wa umma kuonyesha udhibitisho wa chanjo ili waweze kupokelewa kazini. Hatua hiyo itakayotekelezwa baada ya mashauriano na vyama vya wafanyikazi. Aidha, wageni wote watakaotoka katika nchi zilizoorodheshwa kwa hatari watatakiwa kujitenga kwa siku 10 kwa gharama zao wenyewe.
Alafu shirika la ndege la Uganda limepiga marufuku uuzaji wa chakula aina ya panzi ndani ya ndege baada ya tukio lililotokea mwishoni mwa juma. Shirika hilo limesema uuzaji wa kitoweo hicho kinachojulikana kama nsenene unakinzana na maadili ya shirika la taifa na kwamba lina mipango ya kuongeza chakula hiki kwenye menyu yao ya wasafiri. Alafu serikali ya Burkina Faso inasema inaondoa marufuku ya huduma za intaneti iliyokuwa imewekwa kwa simu za mikono wiki moja baada ya kuweka marufuku hiyo kwa kile ilichosema ni sababu za kiusalama na ulinzi. Usitishaji huo umejiri huku kukiwa na hasira na maandamano makali dhidi ya kile waandamaji walisema na serikali kutokuwa na uwezo wa kukomesha mashambulizi mabaya ya wanamgambo wa Kiislamu. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde. Afrika Kusini na wataalamu wa kisayansi wakemea hatua za nchi mbalimbali kufunga anga na mipaka yake sababu ya kuchipuka upya kwa COVID-19. Na ulimwengu umeingiwa na mchecheto wa kukabili virusi vipya vya korona vilivyo na asili yake Afrika Kusini, hasa baada ya kuonekana kasi yake ya kuenea. Kwa sasa virusi hivyo tayari vimerekodiwa katika nchi 13. Aidha, mawaziri wa afya wa mataifa yaliyostawi zaidi kiuchumi ya G7 wanakutana Jumatatu kujadili mbinu za kupambana na virusi hivyo vipya. Kufikia sasa zaidi ya mataifa 34 yameweka marufuku ya usafiri kutoka nchi 7 zilizoko kusini mwa Afrika, huko nchi kutoka bara Asia zikiiga mfano. Rwanda imekuwa taifa la kwanza Afrika kuweka marufuku ya safari za ndege kutoka mataifa ya kusini mwa Afrika. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alisema siku ya Jumapili alikosoa uamuzi wa baadhi ya nchi kupiga marufuku safari za ndege kutoka nchi za Afrika Kusini kwa kudai kwamba kikubwa kinachopaswa kuangaziwa zaidi ni usambazaji wa chanjo kwa usawa duniani kote na wala sio uwepo wa marufuku hayo. Tumsikize.
We are deeply disappointed by the decision of several countries to prohibit travel from a number of Southern African countries, including our own, following the identification
Tumesikitishwa sana na uamuzi wa nchi kadhaa kupiga marufuku usafiri wa watu kutoka nchi zilizo kusini mwa Afrika, ikiwa ni pamoja na Afrika Kusini, kufuatia kugunduliwa kwa aina nyingine ya virusi vya korona, Omicron.
variant. This is a clear and completely unjustified departure from the commitment that many of these countries made at the meeting of the G20 countries in Rome last month.
Hatua hiyo ni wazi haina msingi kabisa na inakiuka ahadi ambayo nchi nyingi zilizostawi kiuchumi za G20 ziliweka katika mkutano wa kila mwaka ulioandaliwa mjini Rome mwezi uliopita.
These restrictions are completely unjustified and unfairly discriminate against our country and our Southern African sister countries.
Sasa vikwazo hivi havina uhalali kabisa na vinabagua dhidi ya nchi yetu na nchi zilizo kusini mwa Afrika. Marufuku ya kusafiri haitokani na sababu za kisayansi na havitakuwa na ufanisi wowote katika kuzuia kuenea kwa virusi hivi vipya.
The prohibition of travel is not informed by science, nor will it be effective in preventing the spread of this variant.
Kitu pekee ambacho katazo la kusafiri kitafanya ni kuharibu zaidi uchumi wa nchi zilizoathirika na kudhoofisha uwezo wa nchi hizi kufufua chumi zao kutokana na janga la korona.
The only thing prohibition of travel will do is to further damage the economies of the affected and undermine their ability to respond to and also to recover from the pandemic.
Na wengi humuita Sharo Minyato, jina ambalo linatokana na mitindo ya utembeaji anaotumia ambao hunyata mithili ya kinyonga au mnyama simba akiwa mawindoni. Mtindo huu umempa faida lukuki huku akiwaacha midomo wazi na kuwaburudisha wengi wanaomuona akikatisha katika mitaa mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Mwandishi wa BBC anatueleza taarifa hii zaidi.
Kwanza nilianza kama masiala hivi, nilipokuwa nikitembea kama najaribu kuruka hivi watu oh, na nikawa nakutana na watu, mwanangu wewe usichukulie masiara, kitu kinaweza kukutoa kuta unatoka. Mbona kuna wasanii wengi sana wanatoka kupitia njia kama hizi, wewe kwa sababu na talent ya kwako peke yako ikomalie. Kwa hiyo taratibu taratibu taratibu, na kweli kakuta napata umaarufu. Sasa hivi naishi kupitia kwenye kipaji changu hiki, kama kutangaza nguo, kutangaza kama kwenye mitandao ya simu hii. Huyo bibie alianza kama shabiki wangu mkubwa sana, lakini kwenye kadri ya siku zilivyokuwa zinaenda nikaona mbona kama anaweza akawa mtu ambaye kama mtu wangu, tukajikuta tunaingia kwenye mambo fulani. Kwa hiyo tukakutana design hiyo. Unajua hakuna kitu kizuri kama umaarufu, ila na hakuna kitu kibaya chenye changamoto kubwa kama umaarufu. Kama usipokuwa makini unaweza ukajikuta ndo unaelekea kwenye madawa ya kulevya au bangi, sababu unasizi kichwa. Kwa mfano naweza nikatumia usafiri nikashuka pale Mwenge pale, alafu nikatoka Mwenge tuseme kama na Mori, naweza kuchukua kama dakika 45 hivi, kwa sababu ukiwa natembea siwezi kutoka nyumbani saa 1 au saa 7 nikatembea kwenye jua kali. Ni kuanzia kwenye saa 11:30 ndio kama natoka na labda nifike sehemu kadhaa tatoka. Na ukiwa natoka taratibu siwezi nikasweti. Kuna mtoko kusema kwamba leo ni mtoko kweli wa kuvunja, lazima nitoke kimtoko. Kwa sababu kuna mtoko wa marafiki, kuna mtoko wa kitaani, kuna mtoko wa kuenda labda kwenye harusi, kwenye party.
Kuna mtoko wa kwenda kurabata. Kwa hiyo mitoko iko mingi.
Nilikuwa namshangaa mwendo wake anaotembea, nilijua labda ni mgonjwa wa miguu anatembea kwa kunyata. Baadaye alivyokuja kuzunguka anacheza na ile staili, nikajua labda ni staili yake.
Anatembea kama vile akanyagi chini, si unajua eh? Halafu ananyata yani, utamani uendelee kumshangaa jinsi anavyotembea. Kwa mimi jinsi nilivyomuona, nimemuona leo, ila japokuwa simulizi zake huwa nazisikia. Anatembea hivi yani. Huyo ndo anatembea hivi yani.
Kulikuwa kuna kitamasha fulani hivi, watu walihitaji wamuone mtu kama Sharo. Kiukweli mtaani tukafurahiwa kwa sababu ni mtu ambaye alituwakilisha mtaa kwa utembeaji wake.
Na mwendo wa kunyata. Na iwapo ilikupita, basi mwanamume mmoja nchini India ameunda mfano mdogo wa Taj Mahal katika nyumba.